Big up Tuko, nimetoa hii story kwenu. Sasa kuna huyu dem ako hapa anaitwa Neema, na Neema last year alikuwa anafaa kwenda Mayolo kwenda kukwanga anapiga mamboko huko hivyo. Sasa si unasikia yeye kulingana na wakipangana na agent ile wakipanga ma documents, yeye alikuwa anajua anafaa kuingia aende pande za Dubai, lakini sasa siku ya kutravel usikia akipatiwa vitu zake, anakuja anapata ati kumbe anafaa kwenda Lebanon, lakini sasa kulingana vile maisha imemsukuma na kila kitu, ako zile za aezi kataa, wacha aende. Hiyo sana last year ilikuwa around kitu May. Wakati alienda akakaa huko hivyo around kitu September alienda akaemployiwa na shori fulani. Wakati ilifika kitu September, so nakumbuka last year kulikuwa na mabombings hiyo mtaa, hizo mabombings zikamada huyo mwenye alikuwa amememploy, so yeye hakuwa na option, so unachikizi endelea kuishi bila employer. Akatoka kwake akarudi akaendelea kuishi na agent wake sasa mwenye ako hiyo mtaa. Sasa huyo agent akamwambia atamsaidia kumtafutia mtu mwingine. Hiyo si ni September. December akapata mtu mwingine, na huyo mtu mwenye alipata alikuwa kamzae hivi, na huyo mzae alikuwa anaishi na mokoro, si mokoro wake, na shosho yake. But sasa huyo shosho yake ilikuwanga tu hata hatoki sitting room, hata abongi, like ni kama alikuwanga more of a caregiver, na kazi nyingine alikuwa anafaa kufanya peke yake ni kusafisha hiyo keja. Alikuwa amekatazwa mambo ya kupika na kuperform vitu zingine, like ilikuwanga tu ni hizo vitu mbili, kusafisha keja peke yake na kukalisha huyu shosho. Sasa day fulani huyu employer huyu mzae akamtumanga kwa room yake aende amsaidie kupanga manguo fulani zenye alikuwa amebaingi kama jana. Sasa new day aende huko hivyo. Sasa yeye alikuwa amezoeanga kupanga nguo za ubazenga kwa closet moja, lakini sasa hiyo siku wakati alipanda huko juu akaanza kusikia ai ai, hapana, akasikia hapana, si akaenda akafungua closet moja. Usikii kufungua closet moja, anakuja anapatana hapo hivyo na kashori, na ako hivyo kashori kamefungua mkono hivi na nyuma. Then so unasikia noma hii story yote ni gani? Kumbe huyu dem mazee ajui akifanya hizi shughuli zote, kumbe ule mwenye keja amekwanga akimonitor kwa CCTV. Sasa ni after hapo huyu mtu anamkujia, rada nini hizo unadua? Anashuka huko hivyo chini kwa sitting room, wanakaa chini, huyu bazenga anaenda ana order food, akileta food yeye mwenyewe anamsavia. Wakikula anaambia huyu dem, wewe usikii sana nimeweka hii food poison, na reason nimeweka poison kwa sababu wewe uko na kierere mingi sana juu sasa wewe nilikutuma upange nguo sijui side nyingine ulienda kudu nini. Si kidogo kidogo sasa si ni katambe katambe wanaingia nao hapo hivyo. Then sasa huyu dem inabakia amemstab. After amemstab sasa usikii sasa the next thing yenye wanajua ama wanasikia ni wanaamka wakiwa kwa nini, kwa hospitali. Then wakiamka wakiwa kwa hospitali sasa unasikia lazima makarao waingililie ndani juu sasa unacheki story imekuwa ni ngori sana, wakama juu rada ni gani. Sasa keja ikienda kuchunguzwa unasikia sasa kwa ile closet yenye walipata dem kama amefungua side ya nyuma, usikii sawa wanapata mademu wangapi wengine? Wanne. So hao mademu ni wangapi? Watano. Sasa unasikia kwa mademu watano mmoja tu ndio mwenye amegenya, lakini hao wengine wote walikuanga fiti. Sasa ni wachukuliwe waende wapelekwe hosi, lakini sasa huyu bazenga mwenye ako hapa sasa ni kwanza apatiwe matibabu, alafu sasa after matibabu sasa ni aende sasa akachukuliwe sana sheria ichukue mkondo sasa, unanipata? Mazee ni ngori. Then sasa Neema sasa vile tunabonga alisharudi Kenya. Sasa ndiye alikuwa anapigia tu kwa hiyo story sana, waambiaje that ana feel bado ako traumatized juu hiyo story yote. Wa iza iza mazee Neema, iza iza mazee.